Pendo, unajua kabla matatizo haya yote yatokee, lazima uliwahi kuwa na matamanio ya mtu fulani ya siku ambazo zingekuja. Ndio maana yangu kukuuliza ndoto zako.
Nilitamani kuwa mwalimu ama daktari.
Mbona mwalimu wa madaktari?
Mwalimu anaonekana kuwa kutuharibia maisha yetu kwa kutufanya kwa wajinga, na daktari ameubeba uhai wetu, pia anaweza pata kupoteza.
Pendo, ni maneno mazito sana unajua. Una maana gani ukisema hivyo? Hebu nieleze hasa ni kitu gani kilichokutokea. Pole sana. Pole kwa hayo yote yaliyokutokea. Nikuulize lakini, kwani hakukuwa na njia nyingine yoyote ya kupata msaada?
Mwalimu, chifu na daktari wote walinionyesha kuwa msaada ni hao tu, hakuna njia mbadala.
Na hivyo unayonieleza, una ushahidi wowote kuhusu haya?
Ndiyo, nina M-Pesa messages za mwalimu, Godi na chifu.
Vipi kuhusu daktari na yeye?
Daktari aliclear bill na hata nimpatia dawa za kutoa mimba.
Hivyo vidonge utakuwa navyo hapo.
Vipo ndani.
Lakini nikuulize, kwa haya yote ulionieleza, hawa watu wewe huwaogopi kabisa?
Sina sababu ya kupoteza, si kwa umaskini huu nilionao.
Sasa nisikilize, mimi nitazidi kufanya uchunguzi, wewe usitie shaka kwa hili, manake nitajitahidi sana kwa uchunguzi wote ule utakaofanya, na tutahakikisha kwamba hawa watu wote wanaohusika iwe funzo kwao na kwa wengine wote wa pale nje. Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Kuwa na amani, na hii kesi yako iko kwenye mikono mizuri.
Jamani, mazungumzo mpaka saa hizi, mi nadhani babangu anisubiria nyumbani.
Okay. Sawa Salma, acha basi tuongozane na wewe. Pendo, acha mimi nikuache.
Naam.
Ni sawa.
Sawa
Tutapitia tena.
sawa, kwaherini.
Unajua nini bro? Mimi nilimtumia pesa mimi.
Yaani ukatumia tayari.
Hello Teacher Timo.
Eh, Salma.
Karibuni.
Na asante sana.
This is Teacher Timo and this is Godi the bodaboda.
Na
Ujio huu ni wenu, huyu mgeni wa kwenu, mtajua nyinyi chenye mtaongea, yeye atawaambia.
wala usitie shaka Salma, asante sana. Habari za hapa jamani.
Salama.
Nzuri nzuri.
Mimi kwa majina naitwa Ratib Salim na natoka katika ofisi za kutetea haki za watoto.
Karibu.
Asanteni sana. Sitochukua muda mwingi, ningependa tuzungumze machache. Naam, kwa hivyo ningependa kidogo tuzungumze machache tafadhali.
Karibu.
Natumai nyote kama nilivyotanguliza hapo awali, mimi natoka kwenye ofisi za kutetea haki za watoto,
Naam.
na najua nyote mnamfahamu Pendo, sio?
Eh, tunafahamu.
Hivi mnajua Pendo ana mimba? Uli mimba ni yako?
Ah, hapa si yangu mimi, si yangu.
Taratibu.
Timo, mimba ni yako? Mimba.
Hapana, sio yangu.
Na usifanye kawa hii ni michezo ya paka na panya. Umenielewa? Mimi nimeshuka huku kijijini kwa ajili ya uchunguzi. Iwapo mtakuwa mmetokomea, basi mengine mtayaona yatawafika vibaya sana. So be very careful. Ninachokihitaji mimi ni cooperation yenu.
Umeelewana?
Mambo Mudi.
Poa.
Huu mguu ulikuwa wa kwenu.
Ah, kulikoni kwani?
Nimepewa hii barua na ofisa wa watoto nimpelekee mamako, lakini kwa kuwa wewe nimekukuta hapa njiani, basi naona utanisaidia kuifikisha.
Alafu wewe Salma,
Nini Mudi?
yaani kila mara wanituma barua tu nimpelekee mamangu, wanituma barua nimpelekee mamangu.
Sijua tena,
Kwani kuna shida gani na hizi barua?
sijua tena kazi ya babangu.
Lakini sawa, kwa kuwa mtumwa auawe, mi nitamfikishia mama mzigo.
Basi sawa, hakikisha enda moja kwa moja kwake.
Ah, sawa, hakuna shida basi.
Basi poa, acha mimi nifike hapa nyumbani.
Ah, sawa.
Nimewaita hapa niwaeleze kitu fulani.
Kuhusu mimba?
Mbona tunajua na mtaa wote stori ni hiyo.
Poleni wadogo zangu.
Dada, pole ya nini sasa?
Tunajua kwa nini wewe ni mjamzito.
Leo lazima nitapiga watu.
Msiwapige. Kesho kuna kikao na nimewaita hapa kwa sababu nataka niwapange kuhusu jambo fulani.
Oh.
Mama, kwani hii barua inahusu nini? Mbona umebadilika kiasi hicho?
Sikiliza Mudi mwanangu, katika maisha yako nataka iwe leo hiyo mara ya kwanza huu umenipa sikio lako nisikilize kwa mara ya kwanza kabisa. Nisikilize, hii barua inahusu kikao cha Pendo na mimba yake.
Pendo?
Ndiyo Pendo, sitaki uondoe miguu yako hapa nikuone kikaoni. Nataka ubaki hapa hapa nyumbani. Mimi ndio nitaenda kikaoni, nitakabiliana yote atakayokuwa huko kikaoni. Wewe nataka ubaki nyumbani. Umenisikia? Umenielewa?
Ndio.